Mimi nimekuwa nasema Waluhya ni watu wameumia katika taifa hili. It's not tribalism. I am completely incapable of being a tribalist. Kwa sababu nimefanya kazi dunia yote, mimi najua vile watu wanakaa. Lakini ukikuja kuongea masuala ambayo inahusu jamii yako, sio ukabila. Jana jamii ya Mount Kenya yote ilikuwa Limuru. Limuru 3, meaning walikuwa na Limuru 1 na Limuru 2. Na wakapanga masuala ya jamii. Ukienda kule Wamasai, wanaendanga mahali inaitwa Suswa. Wanaongea mambo yao kule Suswa. Ukienda kule jamii wa Kalenjin, huwa wanaenda mahali inaitwa Kapkatet kwenda kuongea masuala yao. Sisi Waluhya huwa tunaenda wapi? Huwa tunaenda wapi kuongea masuala yetu? Watu ambayo ni 7.5 million population ya Kenya, we are completely disorganized. Na mimi watu yetu, hakuna siku nimesimama mbele ya watu mimi nikatukana mtu. Huwa situkani mtu. Lakini kuna watu ambao wamelelewa kwa maisha tu ile ya Blue Band, ati ukimwambia ukweli aenda akasirike, anasema umemtukana. Hiyo sio matusi. Nyinyi mmeona vile askari wamejiintroduce hapa. Mmesikia majina yanaenda namna gani? Mmekuwa na Cherotich, na Rono, na Kipruto. Hiyo ni makosa? Mmesikia ama hamjasikia? It is the truth. It is the truth. And this country we must confront the truth. Wakati mambo haifanyiwi hivyo, hakuna balance. I do not expect mama kutoka hapo Sokomoko aende ambie DIG kwamba huku kwetu hatujapata nafasi ya kutosha. I expect our elected leaders, wale viongozi watu ambao kule mbele ni Wetangula na Moses Mudavadi. They are there. Mimi nikisema hivi wanasema niwapatie heshima, maana mmoja amekaa miaka 40 huko, mwingine 30 years. Swali langu ni kwamba hiyo miaka 70 ambayo mmekaa huko, mmetufanyia kazi gani? That's what I'm asking. Kuwa accountable. Hiyo miaka mmepewa yote mmefanyia nini? Na kwa sababu mlijipeleka kule, maana hakuna mtu asidanganye ati mlipatiwa President Uhuru kura yote hamkupatia. Lakini kwa sababu hakuna serikali itaundwa ikuwe na sura ya Kenya bila kuwa na Mluhya amekaa hapo, kazi yenu kwenda kuonyesha kwamba serikali is inclusive. You do not have any other role. Muondoke huko, sisi tujipange, tupeleke watu ambao wataenda kuambia serikali ukweli. That's what I'm saying. Na mimi mtu asijaribu kunitisha, asiongea ati, "Oh, kutakuwa na mtu na pikipiki atakuja kupiga Natembeya risasi. Oh, sijui utafanya namna gani?" Kwani wewe ukiniua mimi, miaka yangu ile Mungu alinipangia utaongezewa wewe? We are here on this earth with a purpose. With a purpose. Na tunataka wakati Mluhya anapewa haki yake, Mluhya anapewa haki yake, Elimola apewe haki yake, Msabaot apewe yake, Mkipsigis apewe yake, Mkikuyu apewe yake, Mturkana apewe yake, Mbajuni apewe yake. Sisi kama Waluhya hatutaki kunyang'anya mtu haki yake, tunataka tu haki yetu. As simple as that. Na wakati serikali inataka kuongea na jamii ya Mluhya, hatutaki waende kutafuta Raila. Raila sio Mluhya. Nataka watafute Mluhya aongee masuala ya Mluhya. That's what I'm saying. Makosa iko wapi hapo? We want to unite our community so that we speak with one voice. Tuongee na sauti moja. Sasa mimi nikisema hivi mtu anaanza kukasirika. Unakasirika nini? Are you getting angry?